Wapinzani wa Simba kwenye kombe la shirikisho Al Masry wamemfuta kazi aliyekuwa kocha wao Al Mahir, kocha ambaye aliwasaidia kuingia hatua ya makundi, lakini pia kuwafikisha mpaka hatua ya robo fainali, lakini kuwaweka nafasi ya nne kwenye msimamo wa ligi kuu nchini Misri. Lakini baada ya jana kutoka sare kwenye mchezo wa juzi kuamkia jana dhidi ya Ismailia, wameamua kumfukuza kazi, na baada ya kupata sare wametoka nafasi ya nne wameenda mpaka nafasi ya tano, kitu ambacho kimepelekea uongozi wa Al Masry kumfukuza na kutafuta kocha mwingine ambaye atakuja kuisaidia timu hiyo kuelekea kwenye mchezo wa robo fainali dhidi ya Simba Sports Club, lakini pia na michezo mbalimbali ya ligi kuu ya soka nchini Misri. Kocha Al Mahir ni kocha ambaye amewasaidia Al Masry kwa kiasi kikubwa sana kwa msimu huu, ingawa wao wanaamini kwamba ni kocha ambaye hawezi kuwafikisha kwenye malengo ambayo wameyaweka, na ndio maana wameamua kumfuta kazi. Na hii ni faida kubwa kwa klabu ya Simba kwa sababu siku zote timu inapofanya mabadiliko ya ufundi kuna mabadiliko chanya au mabadiliko hasi yanaweza kuna kutokea. Mabadiliko chanya yatatokea pale ambapo wataleta mwalimu mpya na mwalimu ataanza kufanya vizuri kwenye mechi zake za kwanza, au ataanza kuiseti timu yake kwenye standard ambayo inaweza kumsaidia kupata matokeo kwa haraka. Sasa hii ni kamari ambayo wamefanya. Kama mwalimu ambaye watamleta kwa maana ya kocha wa Al Masry mpya ambaye atakuja, kama atakuja na atendana na wachezaji waliopo kwenye timu kwa haraka, maana yake ni rahisi wa Al Masry kufanikiwa zaidi na kupiga hatua kubwa kwenye michuano ya robo fainali. Hayo yatakuwa ni mabadiliko chanya kwa sababu siku zote timu of course inahitaji kushinda. Kwa hiyo kama unapata mwalimu mpya na anakuja kwenye timu ndani ya muda mfupi timu inafanikiwa, maana yake tayari hayo ni mabadiliko ambayo yanaonyesha faida kwenye timu. Lakini yapo mabadiliko mengine ambayo haya ni mabadiliko hasi, kwamba unaweza ukafanya mabadiliko ya benchi la ufundi, ukamtimua mwalimu fulani ukaleta mwalimu mwingine, lakini yule mwalimu ambaye unamleta akahitaji muda zaidi kuonesha uwezo wake, kwamba ukajikuta umesajili umeleta mwalimu ambaye anahitaji zaidi muda mrefu kuifanya timu kuwa bora. Sasa kama utahitaji mwalimu au utaleta mwalimu na mwalimu atahitaji muda mrefu kuifanya timu kuwa bora, maana yake ni kwamba utachelewa kufanikiwa. Ukichelewa kufanikiwa, ndio pale ambapo utaenda kupoteza mechi zako mbalimbali ambazo utakuwa unacheza za kimashindano. Sasa hiki ambacho amekifanya Al Masry itakuwa ni faida kwa Simba kama ikitokea wataleta mwalimu ambaye atashindwa kuifanya timu kuwa bora kwa haraka. Kama atahitaji muda mrefu, manake hiyo itakuwa ni faida kwa Simba kwa sababu hizi mechi za hatua ya robo fainali zinachezwa mwezi wa tatu tarehe za mwanzoni. Sasa kama zinachezwa mwezi wa tatu tarehe za mwanzoni, ina maana kutoka leo kwenda mpaka tarehe 3 4 ambazo ndio mechi za tarehe 2 3 kuendelea ambazo ndio mechi zitachezwa kwenye hizi tarehe za mwanzoni za mwezi wa tatu, maana ni siku chache sana ambazo zimesalia, ambazo kwenye hizo siku ambazo zimesalia, kama utahitaji mwalimu ambaye anahitaji muda mrefu kuitengeneza timu hiyo, inaweza kupelekea Al Masry kushindwa kucheza vizuri zaidi, kitu ambacho kinaweza kaa ni faida kubwa kwa upande wa klabu ya Simba ambao wanahitaji zaidi msimu huu kuvunja rekodi ya kuishia hatua robo fainali na kufika mpaka hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni faida kwa Simba na itakuwa ni mabadiliko hasi pia kwa upande wa Al Masry. Lakini kama itatokea wataleta mwalimu ambaye ataweza kubadilisha timu kwa haraka zaidi ndani ya siku chache, itakuwa ni faida chanya, ni faida chanya kwa upande wa Al Masry, lakini pia itakuwa ni hasi kwa upande wa Simba. Kwa nini inakuwa ni chanya kwa Al Masry? Kwa sababu Al Masry wanahitaji kuona mabadiliko ya haraka kwenye kikosi ili waweze kwenda kushinda mechi zao zinazofuata. Na mabadiliko haya ambayo ya mwalimu anaweza kuja nayo ya haraka zaidi na kama yataweza kufanya kazi vizuri, maanake ataisaidia timu kucheza vizuri dhidi ya Simba, kitu ambacho kinaweza kuwafanya Simba kushindwa kupata matokeo mazuri kwenye huo mchezo, kitu ambacho kitasababisha hasara kwa upande wa Simba, na hayo yatakuwa ni mabadiliko hasi kwa upande wa Simba, kwa sababu Simba anahitaji kushinda, na wao wanachokiombea sasa hivi Simba ni mwalimu ambaye atatangazwa Al Masry kuchukua muda mrefu kutengeneza timu ili waweze kupata kushinda mechi kirahisi. Lakini kama itatokea Al Masry ataleta mwalimu ambaye anaweza kucheza mechi zake kwa haraka, kuitengeneza mechi yake timu yake. Kama Al Masry ataleta mwalimu ambaye atakuwa na uwezo wa kuitengeneza timu yake kwa haraka zaidi na kuwa timu bora, maanake Simba ataenda kupata shida kushinda hiyo mechi, kitu ambacho kitakuwa ni mabadiliko chanya kwa upande wao, lakini itakuwa ni hasi kwa Simba kwa sababu Simba wanahitaji Al Masry waendelee kustruggle zaidi, lakini Al Masry wenyewe wanahitaji kucheza vizuri zaidi ili waweze kwenda hatua ya nusu finali. Ukumbuke mwaka 2018 Al Masry walifanikiwa kufika hatua ya nusu finali kwenye michuano ya kimataifa. So wanahitaji pia msimu huu kufika walau mpaka finali. Na ukumbuke walikuwa kwenye kundi gumu walikuwa kwenye kundi moja dhidi ya Zamalek ambao pia Hii ni timu kutoka pale pale Misri. Kwa hiyo yote kwa yote tusubiri tuone nini ambacho wataenda kukifanya kwenye mchezo dhidi ya Simba, lakini haya mabadiliko ya benchi la ufundi yanaweza kwenda kuinufaisha zaidi Simba au yanaweza pia kuiathiri zaidi klabu ya Simba. Lakini upande wa Simba kunufaika kwa upande kwa mabadiliko ya benchi la ufundi ni mkubwa zaidi kuliko upande wa Simba kwenda kuathirika kutokana na mabadiliko ya benchi la ufundi.